Utaniamini. Actually, about this song, ndio ilikuwa time yenye nilikuwa napata my first daughter. Yeah, so ilikuwa tu song ya nilifurahia about my baby mama, let's say. Sijui ka utaniamini, but at least damn. Ilikuwa, it was a sweet song.
It was inspired by your daughter.
Yeah. When I sing about it iko na story ingine. Yeah.
So kwa wasanii, juu 'cause many artists ama many upcoming artists, Gen Z sana sana, those people wana expect ati mtu atoe song na aende viral. You have been in the industry for more than even 10 years, more than 10 years. Ebu waambie what you have learned from the industry ama what can you tell them na hiyo perspective yao ya getting richer faster.
I think it's all an illusion until you get to get there. Unaweza pata huko.
Guys, welcome to another episode of the Your Podcast, Your Story Podcast. And with me is another artist, another guest, another talent. So let me welcome my guest, ajiintroduce.
Wagwan, metelesea BossyRonyx 254 artist. Yeah, this tuko hapa na mrembo tunafanya mnijue at least, au sio? Yes.
Mgeni wetu unaitwa nani?
Mi ni msanii naitwa BossyRonyx. Yeah, naitwa BossyRonyx. My full names are Steven Muo Matiku. Lakini kwa stage ukinipea mic nitakwambia mi ni BossyRonyx.
BossyRonyx.
Yes, I.
BossyRonyx kutoka wapi?
Mali nimezaliwa ama?
Mali umezaliwa, mali ulijua utajiita boss.
Mi sikujiita BossyRonyx. Lakini nimezaliwa Githu. Nimezaliwa Githurai 45. Mahali kunaitwa Progi. Na nilienda Thika High School. Lakini my high school life was kinda rough kidogo. Sana sana nimesomea Thika, so tukahamia Juja. So basically from mahali nimetoka sahi kufika hapa nimetoka Juja. Yeah.
So kutoka Githu, Juja, talent ilianzia wapi?
Kutoka Githu, my high school life, my primary life. Yote hiyo. Talent ilianzia form 2. I think hiyo ndio time kila mtu damu yake huchemka kidogo. Talent ilianzia form 2. Actually niliget inspired na deski wangu. Alikuwa anaitwa Lifa Livosti, big up yourself. Anakuanga South Africa. Currently sahi ako Nairobi, tulikuwa naye juzi. Lakini akajua yeye ndo alini inspire. Aliandikaga something kama kuna wase time ya Insider. Kulikuwa na red corner na blue corner. So mimi nilikuwa fiti graffiti. So the guy tulikuwa naye ananirogea. Na niko like, wow. I think this is actually what I would love to be. Nikamchorea graffiti pot kwa tuma na ikatokea red corner. I think yeye ndo aliwin hiyo time ya Insider. Na hapo ndio nikaanza kuandika mziki zangu. Actually ni kitambo sana. Miaka kadhaa, over 10 years. Yeah, na bado tunasukuma.
Hiyo ni 20?
Hiyo ni 2012. 2012, yeah.
So kutoka 2012 ukaanza mziki?
Yeah, kutoka 2012 nimekuwa nikiandika mziki. Actually hadi wa leo niko na kitabu yangu ya hiyo 2012.
We?
Yeah. Yes, Tuitupa.
Talent.
Yeah. That's me. Nikiwa kando, nikiwa peke yangu, and I feel that's me. Yeah.
So you started writing, then ukaamua kurecord lini ama when was your first record?
My first recording nilifanya na studio fulani ilikuwa Kasarani. The producer Ilikuwa kitambo, sijui kama nitakumbuka jina yake, but it was good. It was really good. Inaitwa Fika Bay. Ukiingia ukini search utapata. Ngoma inaitwa Amini na Fika Bay, those two songs. And then I met Motis. Nilipata Motis alafu ni kama moto ikaongezewa kuni. Moto iliongezewa kuni kidogo. So the spark grew. Tukafanya ngoma, tumefanya ngoma. I won't lie. Na naongeanga hiyo story niko like mtu akajua venye tumefanya. It's been long. Yeah.
Because me, one thing yenye inani inspire na nyinyi, you have been in the industry for so many years.
So many years.
Growing bit by bit, baby steps.
Yeah, baby steps.
Na sahii mtu akiona talent yenyu ni kitu imebeba weight, si ati just songs za kukua famous.
Kitu
Ni kitu imebeba weight. Nini iliwa inspire ama nini na kuinspire wewe kama Bossy kutengeneza music unique, like iko tu na katouch unique from the other music zenye zina hit sahi?
For me, sina genre. I'm just a fan of good music. As long as we be creating good music, huu ndio mimi. Yani napenda kufanya muziki yenye inanibamba mimi first. When I write, I'm a writer. I'm a writer. Napenda kuandika mziki inanifurahisha mimi kwanza, alafu ifurahishe wengine. Yeah, and it's been working. I won't lie. It's been working a lot.
So you are your number one fan.
I'm my number one fan. Mi nitaenjoy ngoma zangu on my own. Yeah, lakini na appreciate watu wengine waki enjoy pia. Yeah.
So wimbo zako kutoka 20, tumesema 2012 to now, how many songs ama how many albums?
Ni mob. Ni mob.
You have albums?
Yeah. Mi nimefanya singles mob. Niko sure if I get to count all of them, ziko over 30. Over 30.
That's a lot.
Nimefanya collaborations na wasanii. Yeah. Kadhaa. Most of them upcoming. Kuna wasanii wa deadly sana huku chini. People should wako too open minded. Wa try ku dig deeper. Yeah.
So the music industry in 2012, 2013, when you were starting, na the music industry sahi, what is the difference?
Kuna very big difference. Sahi you can do it easily. Before ilikuwa you really had to do a lot. Na si hata siwezi sema tume make it sana. Mi hujieka ligi ya underground. For now wasanii wenye wametokea, tunasemaga hii mziki ni talanta na luck. Inakuwaga hivyo, that I won't lie. You can get lucky bila talent, unaweza kuwa na talent and not be lucky. So growth ni lazima, change is inevitable. Tuna work tu na vile inakam.
So ukatoka Githurai, ukakuja Ngong.
Ah, mimi ni wa Juja.
Oh, Juja, yeah.
Mi ni wa Thika Road, yeah.
Okay, Juja.
So tulijuliana na Motis huko until he relocated to Ngong. So tumekuwa tu tukicollab in every way that we can make.
So when was that?
Hiyo ni kama from 4 years ago. Four.
Ulitoka Githurai 4 years ago.
No, Githu tulitoka kitambo. Hiyo ni nimezaliwa huko. So hiyo ni my primary life, my high school life. Yeah.
So after your high school life, how was music for you? Ama uli pick up from where after high school?
After high school, actually nikisema the moment yenye the spike really grew ni when I met this guy called Motis. Yeah. Actually ukiwa na yeye booth hapa mkicheza na beat saa hii itakuwa ni story ingine, na kama msanii you have to really like hiyo kitu itakudrive crazy. Yeah.
So 20 mkameet 20?
Hiyo ni 20. Tukameet 20 around 2020, 2019, 2020. We worked together mpaka kitu kama 2021, 2022, and then ndio akamove.
Alafu we've been collaborating ever since. Yeah.
So mmekuwa na Motis kutoka 2018.
Yeah, 2018.
That's a lot of years.
A lot of years.
A lot of years, a lot of growth.
A lot of growth.
How has Motis inspired you ama impacted you as a musician?
Ameni impact sana. Ni ule msee akitaka mfanye kitu mtafanya. Na kama anakuaminia anajua chenye anasema. Yeah. So anyone mwenye amework na Motis 111 degrees, they know those guys, they are, yeah, they're so good. They're so good.
Okay.
Yeah.
Your first single in 111 ilikuwa gani?
Ilikuwa inaitwa Amini.
Tupigie tusikie. Tupigie kakite.
Sijui kama utaniamini. Actually, about this song, ndio ilikuwa time yenye nilikuwa napata my first daughter. Yeah, so ilikuwa tu song ya nilifurahia about my baby mama, let's say. Sijui kama utaniamini, but at least damn, ilikuwa it was a sweet song.
It was inspired by your daughter.
Yeah. When I sing about it iko na story ingine.
Okay. And the second one, that was your first. The second one?
Ya pili, I think ilikuwa Fika Bei, if I'm right. Fika Bei, kama ni ngori itabidi umejipata. Damn. Sijui, ilikuwa kitambo, ilikuwa kitambo. Ilikuwa kitambo, nitasema ilikuwa kitambo.
So your latest song?
My latest song. Iko YouTube, inaitwa Miss Your Type. Mi si ile type you bleach never 'cause I'm black ka kiwi. Mi si ile type you utaniwaga on na madem ka awiti. Na kadem kangu pretty kazuri na katam ka switi. Yo, fuck Vera 'cause I don't do good na plastiki. No popo, mi si msaliti, rap sako. Mi ndo mwenyekiti, setting huwa inachoma filfiti, teki kadem kejani piga miti. Hapa na wamada nyi wote amnitishi, ambia gavana nimekaa Mkuran City. Loaded na kibag kitali na stwiki ofisi, kila siku ni mazishi. Mi si your type.
See your type.
Mi si your type. Mi si your type.
Following your talent from 2018, sai, the way you are rapping, what was the difference? Like your growth.
The growth
How was it then?
Kitalanta.
Yeah, kitalent. Like you're rapping and you're yeah.
That's a good question, actually. It's a very nice question. Lazima ita change. Lazima ita change. Juu ulikuwa young. You were coming up with lyrics and songs that zenye zina suit your time. Na hiyo ndo time ulikuwa unasikia kuna gengeton zina grow. Actually after sisi. After gengeton ili grow tukiwa like tuko 3 years in the game already. Ukiangalia how change is inevitable, mi husema hivyo. Hata mziki imechange, and when ukiwa mjanja and get to understand the game, unaweza maneuver. Ime change literally. Me, there's a time I was saying dancehall ndo kitu ya Kenya. Ningeulizwa genre ya 254 ningesema ni dancehall. In our own, ukisikiza hata beats za before zilikuwa zina lean on that side sana sana. Yeah.
So that the growth imekuwa different.
Imekuwa different. Imekuwa different.
Lesson learned. Lessons learned.
A lot of you have to really pick from, you have to learn. Ukiwa mtu wa kusikiza watu wengine, unaelewa game, unaelewa mafans venye wanadai, utalearn. Utalearn. Si, ukiona wasanii wamehit sana, it is really a lot of work. It is a lot of lessons.
Like those challenges. Hebu tuambie challenges zenye wewe personally umepitia.
Kama msanii.
Zenye umepitia, 'cause unakuta wengine wanasema finances nini. You personally, what challenges?
Challenges ni kuna gatekeepers wengi kwa hii game na wanahinder a lot.
Hata hii digitalization ya kila kitu imefanya things zikakuwa better. Before it was really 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 hard. Na do pia, do is a factor. Do is a factor. You have to record, you have to move, you have to really put a lot kuinvest, na it is an investment that you have to wekelea do. Hiyo nayo huwezi escape, huwezi.
So apart from music, ni nini ingine unafanya?
Huwezi at all. Mimi professionally nafanya interior design. Mi hufanya interior design. Kuna kampuni inaitwa Color Drops Interiors and Scaffoldings. Yeah.
Hebu waambie wakutafute Color.
Color Drops Interiors and Scaffoldings, mtapata kazi zetu IG, TikTok, mtazipata Facebook. We have a website mnaweza angalia. Yeah, na kama uko na kazi unataka kufanyiwa, we are very ready to do it for you. Yeah.
So kwa wasanii, juu 'cause many artists ama many upcoming artists, Gen Z sana sana, those people wana expect ati mtu atoe song na aende viral. You have been in the industry for more than even 10 years, more than 10 years. Ebu waambie what you have learned from the industry ama what can you tell them na hiyo perspective yao ya getting richer faster.
I think it's all an illusion until you get to get there. Unaweza pata huko umejidiscover sana kama unaweza handle the pressure yenye inakuja nayo, juu kuna pressure kwa game, kuna pressure mingi, kuna kama ni mtu unafanya vitu zingine, kuna a lot of, you have to really balance. I think it is not as easy as they think. Unaweza hit leo alafu upate ile pressure utapata na whatever umehit nayo inakuwa too much on you. You can get swayed easily. You have to be really steady. Yeah, you have to be really steady. So as much as you feel iko, you just do it. Just do it to the maximum that you can. Yeah. Usifeel ni kama time imeenda sana ama nini, just do it. Just do it. Me, I do it for fun. I do it because I love it. It's my passion. Yeah, mi hufurahia tu niki make the mood imechange. Yeah, and when you do it at that level, the pressure itakuwa too much.
So wa grow, wakubali kugrow.
Wewe wakubali kugrow, wasi expect it to happen instantly. Inaweza happen instantly and then maybe it is the last time people will talk about you.
Iishe instantly. Easy come, easy go.
Easy come, easy go. It's all about levels and stages.
So is your business funding your music career?
Yeah, 50-50.
50-50.
Yeah, I'll say 50-50.
So you are investing there to hope you get investments back from the music industry.
Yeah. Yeah. Mziki, you have to be patient. That's what I've learned. You really have to be patient. Actually, me being here, it's a win. You just really have to be patient. Vitu kama hizi zitakam along. Yeah, so ndio lazima ukule, lazima ukae poa, lazima you present yourself, get yourself moving. Hizo funding zote zitatoka wapi? Yeah.
So you have talked about collaborations. Collabo, umefanya collabo ngapi ama na kina nani?
Okay. Nimework na maproducer kadhaa. Nimework na over four producers. Nimework na Rico Beats. Tumefanya freestyle 808 Freestyle Fridays moja. Tumework na SKB. Nimework na Wate Mad Studios Juja. Yeah. Na wasanii nimework na a lot. Kama album yangu sikosi collaborations ya wasanii wengi. Kama msanii lazima u appreciate art ya mwenzako. Yeah.
So are you open to future collaborations?
Very open. Always open. Yeah.
Who is your, nani unatakanga kucollaborate na yeye sana?
Master VK. Hiyo inakuwaga direct answer. Master VK all day.
Ongea na yeye. Mwambie.
Big up Master VK. Kazi yako inakuwaga moto na Tunafaa tufanye kazi a lot. Tunafaa tufanye kazi.
Talent iko.
Talent iko. Yeah.
So umtafutie, atakutafuta. Akiona hii video atakutafuta.
BossyRonyx in every platform.
BossyRonyx.
BossyRonyx.
Bossy. Bossy, Bossy.
Yeah.
Nataka utupigie wimbo mbili tatu.
Mbili tatu.
Tusikie talent ya msanii.
Oh.
Karibu.
Okay. Hotbox ndani ya keja tunazichapia indoors na galdem ni side hakuna in-laws. Jumi ni outlaw, sipendi haga ndogo, sipendi ma micro. Cheki, bado ni psycho, usidelete, usijifanye ni typo. Kijana makoito, na mistari zinakujaga na roiko. Bombo, bombo, songa hapa tupige mafoto. Nikukoroge kama kokoto, nikupige kitu nikuzidishie joto. Ati vitu moto moto, moto kuliko jua Moroko. Sipendi umbea, sipendi nyokonyoko, na ukikuja vibaya utarudishwa na viboko. Ndani ya mangwe, seti kimboko, naleta shangwe na maporomoko. Ongeza mbwembwe na mapochopocho, kijani nina sembe na mboga ni mihogo. Usisikize hizo porojo, usinijaribu kani zogo.
Ooh.
Wagwan. Yes,
Talent iko, talent iko.
Yeah.
So that hiyo ni one of your songs.
Yeah, that's a freestyle. It's one of the things I'm working on. Yeah.
That's something you're working on.
Yeah.
From like 1 year or 2 years ago. You had songs. Kuna songs umetoa.
And kuna songs nimetoa. And kuna EP. Iko YouTube, Spotify. Ukisearch BossyRonyx. Yeah.
Waambie.
BossyRonyx hapo YouTube. Niko na EP inaitwa Sumni. Utaipata hapo Spotify pia. Tumedistribute pia. Yeah, you can and then mpromote kijana wenu hapa.
Mpromote kijana. Waambie wa subscribe.
Msubscribe hapo. Msikose kusubscribe. Na mclick hiyo notification bell.
Bossy.
Yeah.
Most of your songs, umesema they are mostly inspired by vitu zina go on in your life.
Yeah.
Ebu tupe your experience here, your inspiration. Kumaanisha if you don't get inspired hautatoa song, ama what happens ndio ukue at a point you are writing a music, a song?
I think huwezi patiana story ya kitu hujui. I think huwezi ongelelea story ya Jamaica na uko Kenya. I don't think unaweza ongelelea story yenye yani uelewi. Ngoma inakoga for me nikiandika inakoga something that is around me, something that I see, something that maybe nimepitia ama nimeona mtu mwingine amepitia. That's where my inspirations come from. In maybe shughuli yangu, relationship yangu na mtu, relationship yangu na God. Yeah, that's where my inspiration comes from. That's what I will say simply.
So mostly your songs are inspired by normal today, normal today lives.
Believe me, after hii podcast nitakuwa na mistari za hii podcast and maybe yourself.
Clock it, tutaibiwa.
Yeah.
So tunataka utupigie mistari zingine mbili tatu. Onesha watu what you're made of, eh? The boss boss. Hebu tupigie mistari.
Baby, nimekuchekia mbali, nipe time nikuulize hizi maswali. Unachali, unapenda vitu gani? Si unatesa kuliko serikali, na luku umepiga na baki nimekubali. Na dai chance ya kusample mali, nikupe goosebumps na mastingo mbalimbali. For instance, tupunguze distance kitandani. Baby unaweza nita daddy, umenikunywa kuliko jagi, unanifanya na feel kukuita darling. Najua hauna gari lakini umenibeba kuliko hadi makali. Naweza fuliza za majani kejani, baby kama utavua hizo mavazi. Nikuchuje fasta. Acha tuachie hapo mama.
Okay, so the 111.
Yeah, 111.
You are with them? Ama you're in the group?
Yeah, right now we are working on projects together. We have three zenye zinapikwa. Yeah, and ni dope. Very nice.
Nimesikia you are helping young generation. Let me say the young generation.
Yeah.
Kuimpact talent na kuwa grow. Ebu give me a history of you with them. How has it been?
So ukisikia msanii anasema I am a musician ama I rap, ukimpea chance, I believe kila mtu ana deserve chance in everything that you do. Ukimpea chance akuonyeshe na umpatie again and again and again, anaweza kuonyesha a lot. Tumework na msanii anaitwa Eladin, tumework na some artist wanaitwa SOJ 111, pia tumework na Utint, Motis pia. Those guys, they have the talent and if given a chance, tunaweza sikia a lot of, tunaweza change industry ya Kenya, as in tunaweza kuona sound mpya mpya. Ukisikiza wasanii wenye wana come up, ni wasanii wenye wana embrace every genre of music. Ukiwa that flexible na msanii akuonyeshe they're that flexible, why not give them a chance? And it has been an amazing journey. Ukisikiza mziki zangu utasikia tumework na kadhaa. I have a lot of projects, ni venye sasa siwezi zilist unless ni list moja, list kadhaa, hivyo hivyo hivyo.
So working with them has really grown you.
Yeah. Nikiwa shule nilikuwa napita mtihani juu ya kufunza, juu ya ku revise na watu wengine. I would really enjoy msee akikuja, "Ni aje, how do you think here?" Na ukipata msanii anakuja hivyo na ni myang, una pick brain yao. Unapata hata we mwenyewe you sharpen your own skills. Yeah, and it has been an amazing journey. Yeah, that's what, hivyo ndo naweza sema.
So boss, future plans.
Future plans ni to grow more. Naweza taka tupige show zenye tuna deserve kulingana na kazi yenye tunafanya, lakini kila kitu ni ya God. Nataka we really have a lot of things we are looking up to. Yeah, na tutafurahia when it gets to be possible.
So behind the scenes you are doing a lot.
We are really working on a lot. Yeah.
Hebu ambia Gen Z, mi nataka tu uambie Gen Z. Gen Z wenye wanataka kukuwa musician. Wamesikia it's not easy. Hebu waambie how they should, venye wanaweza beba becoming a music in the, nini, artist na venye si rahisi, and ebu give them a little story.
I think they should just, kama uko na biro moja, ongeze ya pili. Ya pili ikiisha, ongeze ya tatu. Wakiona tu imefika nusu, wanaongeza ingine. Waandike mziki. Yani the industry nitaka tu job. Hivyo ndo naweza sema they should never, nothing, hakuna kitu inafaa kuwa limit. Ikuwe ni do, ikuwe ni maybe appreciation ya watu, criticism, usiai blush away from job.
So umesema you are writing.
Yeah.
Kuna watu umeandikia mziki ama you write for people?
Nimeandikia, kuna watu nimeandikia mziki. Yeah, lakini singependa ku disclose. Yeah, 'cause nimeandikia, nimefanya na wasanii kadhaa.
So watu wanataka kuandikiwa mistari wakuje.
Yeah, wakuje. Yeah, we can strike something.
And you are your own writer to all your songs.
Yeah, I write all my songs. Yeah, and most of my collaborations. Yeah, some of them.
Okay.
Yeah.
Most writing, he's a writer, he's a businessman, he's a musician or an artist, he's a boss.
Yeah.
Yo, so parting shots. Tupe parting shot.
Big up kila mtu mwenye ana strive for his own. Mi na appreciate watu wenye wanaamka asubuhi. Yeah, in everything that you're doing, just keep hearts. Just keep hearts. Mi nimekuwa kwa hii game for long. Wenye bado wanataka kufanya wafanye. You're all welcome. Industry, the cake is too big. Mi siwezi maliza. Hata wasanii wakubwa wenye wako kwa industry, nisiwataje majina, hao wenyewe wanajua hawezi maliza. Watu ni wengi dunia. We can all win. Yeah.
I believe that. Yeah.
Wape platform zako.
Bossy Ronyx every social, Instagram, Facebook. Facebook ni Steve Ronyx Mgaza. My professional level ya kazi, Color Drops, Interiors and Scaffoldings. On my musical parts niko distributed in every platform, ikiwa ni Spotify, Boomplay, utanipata huko. Yeah.
So guys, I've been with Bossy Ronyx on set, and it has been such a very, very inspiring experience. Guys, follow us on the Your Story Podcast. Subscribe on our YouTube channel and follow us on all platforms at the Your Story Podcast. See you on the next one.